Utayaoga ya maji. Letea ufalme. Amua. Kufa huko, kufa.
Ah, shemeji huyu.
Safi, niambie tena.
Safi mambo.
Fresh, mambo yanasemaje?
Safi, uko poa?
Fresh za siku mbili tatu.
Nzuri ndugu yangu.
Lete mahabari.
Ah, ndugu yangu mimi sina hata raha.
Eh?
Sina hata raha rafiki yangu.
Vipi?
Sijamtia machoni Black wangu leo na siku ya 5. Sijamuona kabisa. Mm.
Hapo umenikumbusha yani kitu cha muhimu hicho.
Ndio.
Unajua nini?
Mm.
Mwenyewe na siku 5 sijamuona Black. Alafu sasa nyumbani hayupo.
Eh.
Mtaani, lakini pia kijiweni sijamuona.
Mungu wangu wewe. Hayupo mtu sehemu zote hizi.
Hayupo. Yaani shemeji.
Maskini ya Mungu.
Yaani hiyo sio kawaida ya Black.
Black atakuwa kapatwa na matatizo.
Lakini tusijaji sana kuhusu matatizo kwa sababu inaweza kuwa kuna sehemu tukaenda ghafla, kapata dharura labda.
Wapi? Si angeniambia. Lakini
Nini?
Tambua kwamba hivi kama unamng'ang'ania yule mwanaume wako, si mara Black, kajitukenya kaeleweki, hakana mbele wala nyuma. Amini mimi ukimng'ang'ania yule mimi nammaliza.
Vipi? Tena? Mbona kimbia? Ana matatizo gani huyu? Si. Kutoka kuna shida eh?
Da, mama. Yaani nina taarifa nzuri. Ni bonge la taarifa. Ila sasa unajua nyinyi na nyinyi jamani, nyinyi wazazi nyinyi wa kike nyinyi, unakuja kuambiwa kitu tayari mara pressure, mara sijui umechukua maamuzi gani.
Mimi tena
Bonge la story.
naambia naliweka hapa.
Yaani litakaa kweli?
Hapa linakaa
Hey. Maana ni babu kubwa.
kweli.
Haina part 1, haina part 2, ni ngoma hapo hapo, bonge la story. Hey. Nakwambia sio poa. Yaani iko hivi. Ngoja. Tulia hivyo hivyo.
Kaka.
Hey, kulikoni?
Kaka umemuua Black.
Wewe. Hey, usinipe kesi ya mauaji.
Kaka umemuua Black.
Usinipe kesi ya mauaji.
Hivi wewe unajua unaweza ukamsababishia kakako kesi ya mauaji akaja kukamatwa akaenda kunyongwa wewe.
Mama usiseme hivyo.
Alafu wewe unachanganyikiwa wewe.
Black huyu hapa alishaniambia. Kaka alishaniambia atamuua Black.
Mama, unamwona mwanao?
Alishaniambia.
Huyu ana mapepo huyu.
Black haonekani sasa hivi ana siku ya 5.
Huyu ana mapepo huyu, sio mzima. Akaombee kwa Mwamposa huyu.
Kaka naomba uniambie.
Sijui lolote kuhusu Black na sijamuua Black na sijui lolote.
Wewe ndio ulisema kwamba utamuua.
Wapi? Wapi?
Uliniambia siku ile kule nyuma ukaniambia kwamba utamuua.
Wapi? Wewe! Wewe! We! Hey.
Kaka mimi sikuelewi.
Kuwa makini.
Sikuelewi kaka ujue.
Utanielewa tu.
Yaani sikuelewi nakwambia kaka.
Mama.
Mimi kwanza tu simuelewi, yani ananiuzi kwanza hata anapoongea hapa.
Mwanao huyu. We kama yaani kama mapenzi ya Black yamekuingilia ukubwani, angalia.
Ananikera balaa. Huyu tayari mapepo yamemjia huyu.
Kuwa makini na unachokisema.
Black, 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 black mpaka unamsingizia kakako kaua.
Shenzi.
Hivi wewe una akili timamu wewe?
Na usinijue jue. Kwanza mimi usiniletee habari zako, pisha.
Huyu mtoto laana huyu, mtoto laana sumaka huyu. Yaani mtoto ananitia kichefuchefu huyu. Black, black, black huyu.
Ngalo.
Mambo. Mzima wewe?
Na adimu sana. Ah, sasa nimekumisi sana, nilikuwa nataka nikuone.
Umenikumbuka? Mimi ndugu yako. Uache kuwakumbuka ndugu zako huko nikumbuke mimi. Mimi unanijua wewe. Alafu achana na mimi.
Shida nini tena Tina, mbona maneno kama hayo?
Mimi wewe mjinga kabisa wewe, pumbavu kabisa wewe.
Vipi tena?
Si nanipigia simu sijui nyemo sijui nani.
Sasa natakaje?
Eti sijui amenimisi. Yaani ananimisi nini yani?
Hebu achana naye. Wenzetu.
Chawi tu majitu mengine si machawi.
Ananikatia mimi simu, sasa ngoja mimi nimfuate. Mbavu sana. Wewe ngoja. Yaani wewe nakatoa simu kwa sababu yako. Sasa ngoja nikufunze kitu.
Vipi lakini?
Karibuni jamani.
Safi.
Mambo yanasemaje? Sasa kuna jamaa fulani hivi namuulizia ulizia hapa. Anaitwa Black.
Huyo jamaa demu hapo. Hajatokea.
Labda najaribu
Vipi bwana?
Kuna muda kidogo hatujamuona kitaa.
Fresh sana.
Mambo yanasemaje?
Ah, mdogo mdogo tu anaenda.
Ah, sasa mimi naitwa Stani. Nimetoka sehemu fulani hapo majirani hapo. Kuna rafiki yangu namtafuta.
Anaitwa nani huyu jamaa?
Anaitwa Black.
Black.
Eh.
Ah, Black, hata jina lake sijai hata kulisikia hata siku moja huyo Black.
Huyu jamaa ana wiki mbili hajaonekana nyumbani.
Ah, si jamaa pole sana. Katoroka au tokaondokaje?
Yaani yule jamani hata sielewi, mara tu nishangaa nikikaa siku ya kwanza haonekani, ya pili haonekani, ya tatu nishangaa hadi siku zinaenda tu haonekani. Ikabidi nianze kumtafuta.
Kesi mimi simjui yani. Bwana huyu jamaa.
Tina vipi?
Twende.
Bwana nataka niongee na huyu hapa.
Twende, twende zetu, achana naye.
Kwani ana shida gani huyo?
Twende, achana naye huyo.
Mimi nimwambia kwamba mimi ndo nyemo. Sema yale nibitia sana. Sasa ngoja atakoma hapa. Atajua tu muda bado.
Tina, mbona sikuelewi?
Ah, yani ungejua ile baba silipendi, yani silipendi ile baba.
Kwani wewe unamfahamu yule?
Yani nalijua yeye, nalifahamu tu vizuri.
Sasa umpendi kwa ajili gani?
Unajua lile baba linalazimisha sana mimi kunioa.
Eh, tena amekuwa hayo.
Yule sasa nikwambie ndo mchumba ambao kaka, yani wakina kaka na mamangu ndo wanamtaka. Eh, ndo huyo huyo kama sasa unasikiaga, ndo huyo wanayemtaka wenyewe. Mimi ndo simtaki. Alafu sasa libabe, yani linataka linioe kibabe. Ndo maana silipendi. Yani silipendi.
Sasa mbona maisha ya ndoa waga hayaendi kiubabe?
Ndo hivyo.
Aise pole lakini.
Yani nalichukia.
Hebu twende.
Mwambie Tina akitaka Black apone akubali kuolewa na mimi. La sivyo atamuokota Black maiti.
Sawa.
Mimi nitamuua. Wewe mwambie tu kwa mimi nitamuua.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Bahati vipi?
Safi kwema.
Aise fresh. Aise ndugu yangu.
Mm.
Ah. Na shida.
Shida gani hiyo tena?
Unajua kuna rafiki yangu amepotea.
Amepotea. Amepoteaje poteaje bwana?
Yaani sielewi kwa sababu yani na kama wiki sasa. Alafu nyumbani hayupo, hata mtaani haonekani.
Aha, haujaripoti sehemu yoyote?
Yaani hapa ndio nipo tu kwa katika upelelezi sasa nijue. Sasa nimepata taarifa kwamba wewe ndugu yangu kidogo kwenye masuala ya upelelezi uko vizuri.
Ah, hapo hiyo iko sawa.
Kwa hiyo sasa huyu jamaa anaitwa Black.
Mm. Ah,
Picha yake hii hapa.
ndio hiyo.
Picha yake ni hapa tu, wewe cheki vizuri.
Aha.
Ili najua kwenye haya mama masuala yale ya upelelezi kidogo uko vizuri, kwa hiyo in short siwezi nikakufundisha kazi. Naomba tu unisaidie.
Anayaweza ya. Na hii modo hii. Ah, mimi nikimuona nitakuletea taarifa zote.
Ndio. Aisee nitashukuru sana.
Sawa.
Haina shida.
Haina shida.
Nasikia mimi bado kuna mambo nataka niweke sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nitakusaidia.
Naomba nisaidie ndugu yangu.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sio.
Yaani mama, sikia nikwambie mama. Unajua mimi nakuamini sana.
Na lazima uniamini.
Na yaani mimi sijai kukuangusha katika stori zangu.
Kweli.
Yaani sijai kukuangusha kabisa.
Hujawahi kabisa.
Unajua ipoje? Siku ile pale tumekaa pale nje.
Nikataka nikwambie, nikamwambia nina bonge la story. Halina part 1 wala part 2, lenyewe ni single. Umeona eh? Sasa hilo story na Tina si ndo akaja Tina.
Ndio akafungua geti akaja.
Likaharibika. Nataka nikwambie kuhusu Black.
Ehe.
Hey. Kilichomkuta yule mwanaharamu ni babu kubwa.
Eh? Acha bwana.
Babu kubwa. Eh? Wewe. We. Ungekuwepo.
Acha ningefurahia show.
Nakwambia wewe acha.
Show.
Black katekwa na nyemo. We.
Kaka unasemaje?
Eh? Ndio hivyo tena. Unaona? We nini? Ha? Wewe. Wewe. Ha? Mama. Mama. Huyu vipi?
Naye anajidanganyisha tu huyu naye. Hiyo Black Black. Tina. Tina. We Tina we. Tina. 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 Huyu pressure tu. Pressure huyu.
Eh?
Kapata pressure.
We Tina. Tina.
Mungu wangu. Tina.
We Tina.
Tina.
Au amekufa?
Naye unaongea nini bwana? Habari ya kufa bwana. Tina. Tina. Nyanyuka basi Tina. We Tina. Tina. Tina, Tina.
Tina.
Mungu wangu.